Waandishi wa habari katika mkoa wa Tanga wametakiwa kuhakikisha wanahabarisha umma matukio yanayosababisha kukwamisha elimu kwa wanafunzi ili changamoto hiyo iweze kutatuliwa na kusaidia wanafunzi kupata elimu bora. Haya yamebainishwa na mratibu wa mradi wa shule bora mkoa wa Tanga Thomas Karua wakati akitoa mafunzo kwa waandishi wa habari wa mkoa huu kuhusu namna ya kusaidia jamii katika kukuza elimu na kuondokana na viashiria vinavyochangia kukwamisha wanafunzi kutokuendelea na masomo na wengine kushuka kielimu.
Matarajio yetu makubwa tulionayo ni kuona elimu ya msingi inaboreka. Hilo ndio lengo kuu na ndio matarajio yetu makubwa. Na kiukweli tumeshaanza kuona dalili njema za kuboresha elimu hii. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda wa miaka hii ya mradi tuone hali tofauti kwenye mikoa hii 9 kwenye eneo la elimu. Tuone mahudhurio ya watoto mashuleni yakiwa yameboreka, tuone watoto wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu vizuri kabisa kuanzia madarasa ya awali. Tuone utoro mashuleni ukiwa umepungua, tuone watoto wa kike wakiwa wanapata fursa sawa sawa na watoto wa kiume na watoto wengine wote wenye mahitaji maalumu katika kusoma, lakini pia katika kuendelea na elimu ya sekondari. Tunategemea tuone performance kwa maana ya matokeo ya darasa la saba, upimaji ule unapokuja kufanyika darasa la saba, kuwe na matokeo mazuri kwenye mikoa hii.
Awali akifungua mafunzo hayo, katibu tawala wilaya ya Korogwe Raheli Muhando amesema wanahabari wana uwezo mkubwa wa kuhabarisha na kukosoa, hivyo watumie fursa hiyo kusaidia sekta ya elimu.
Lengo ni kujenga, na ndiyo kazi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo naamini kabisa katika weledi wetu ule ule, katika mafunzo yetu yale yale ya uhabarishaji, naamini tutaenda kuitendea haki semina hii na malengo ya mradi huu, ili Watanzania, sekta ya elimu yote, wadau waweze kutambua nini kinaendelea katika mradi wa shule bora.
Kwa upande wake, afisa elimu wa mkoa wa Tanga Newaho Mkisi naye akawataka wanahabari kusaidia katika kutatua changamoto ya elimu inayowakabili wanafunzi na jamii kwa ujumla.
Tutumie fursa tulionayo, tutumie kazi vitendea kazi tulivyonavyo katika kutangaza yale yanayofanyika. Kwanza kusema vitu gani tunafanya, maana bahati mbaya kuna waandishi wa habari wengine wanapenda kutafuta criticism. Sasa sisi tunaomba tulijue hili ili hata unavyoandika uandike unajua kitu gani. Kama kuna changamoto, basi sisi vyombo vya habari tusaidiane katika kutatua changamoto.
Kwa upande wao, baadhi ya waandishi wa habari waliopata mafunzo hayo wamesema watatumia kalamu na taaluma zao katika kusaidia jamii pamoja na wanafunzi na kuibua changamoto zote zinazowakabili.
Sisi kama wanahabari, nina imani kabisa kwa elimu tuliyoipata tutakwenda kuisaidia jamii yetu kuibua zile changamoto kutoka ngazi ya jamii kwa kuwasikiliza jamii, watoto wenyewe ikiwezekana, wazazi, wazee wa kimila, wazee maarufu, pamoja na walimu, wadau wote kwa jumla wa elimu wakishirikishwa. Na sisi kama wanahabari tukizitumia kalamu zetu vizuri kuhakikisha tunaielimisha jamii na tunaibua changamoto ambazo zinakuwa kero za kukwamisha elimu, upatikanaji wa elimu bora kwenye jamii zetu.
Kazi iliyobaki ni sisi wenyewe waandishi, kwa sababu ule nani ile role yetu imetambuliwa, basi na sisi tufanye kazi sasa kuibua hayo yote ambayo yanakwamisha elimu, kwa sababu kwanza ni kama aibu mkoa wa Tanga kuwa katika mikoa 9 ambayo ina hali mbaya, kwa sababu Tanga tunaamini kuwa masuala ya elimu yalianzia huku, lakini tunaishukuru serikali imetambua na inachukua hatua za kuboresha elimu.
Glory Machare, Tanga Television.